Disemba 6 ya kila mwaka huwa ni siku elekezi kwa mtoto wa star wa muziki wa Bongo Flava kutokea nyumbani Tanzania wa kuitwa Prince Nillan. Yes, leo ni kumbukumbu ya siku ya kuzaliwa ya Prince Nillan, mtoto wa pekee wa kiume wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kama mzazi mwenzake Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. So katika siku hii ya kuzaliwa, katika siku ya leo, star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz ameweza kuitumia katika namna ya kitofauti zaidi katika siku hii baada ya kuweza kufika kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram na kuvunja ukimya kuhusiana na zile rumors ama taarifa ambazo zilikuwa zinaonekana kama hazijawa elekezi hivi kumhusisha yeye pamoja na mtoto wake Prince Nillan kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Amechukua picha ndogo za Prince Nillan na kwenda kuzichapisha kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Instagram na kuandika 4 years ago blessed me with a cute baby boy and we called him Nillan, akamtaga Prince Nillan, and today we are celebrating his reborn. Happy birthday my beloved son. Mwenyezi Mungu akupe akili na maarifa kama za baba na mama yako ili ujue kuviendeleza vidogo tulivyovianzisha na kuzidi kutengeneza fursa kwa Waswahili wenzetu. Akaweka emoji ya love, akaweka emoji ya copper, then akaweka emoji ya king akiwa anamaanisha mfalme, akamtarget Prince Nillan kupitia katika mtandao wa kijamii wa Instagram wa star wa muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Of course hii ni love ya kiwango kikubwa sana kwa star huyo muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul katika kila ambacho ameweza kukifanya kupitia katika ukurasa wake wa kijamii wa Instagram. Hii inakuja ikiwa ni almost kama tag nyingi sana zilikuwa zinazungumza kuhusiana na Prince Nillan. Unajua kulikuwa kuna maswali mengi sana yale ambayo wadau walikuwa wanazungumza kwamba Prince Nillan huenda akawa sio mtoto wa star wa muziki wa Bongo Flava, though kulikuwepo na tetesi kwamba Prince Nillan sio mwanaye wa star huyo muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Watu wakapigia mstari sana wakati Diamond waalika Prince Nillan pamoja na Princess Tiffah na mama yao Zarina Hassan kuja kitaa cha Bongo Dar es Salaam. Kwenye picha ile ambayo inaonekana kupitia kwenye Instagram account ya Diamond Platnumz akiwa na Princess Tiffah akiwa amembeba, yeye ameangalia mbele though, alafu Tiffah akiwa ameangalia kamera. Inaonekana kama picha natural ambao picha halisia ile picha inaonekana kama ilikuwa iko cropped, na nani ambaye alikuwa yuko cropped ni Nillan. Sasa maswali yalikuwa ni mengi sana, watu wakawa wanajiuliza sasa inakuwaje star na mcrop huyu mtoto? Ni kwamba anaendelea kutengeneza headlines za kuthibitishia umma kuhusiana na zile tetesi ambazo zilisambaa huko nyuma na zikibua hisia kwamba mtoto huyo ameonekana kufanana na mumewe wa zamani marehemu Ivan Ssemwanga ambaye alikuwa yuko pamoja na Zari the Boss Lady. Na kama unakumbuka Ivan alipata watoto wanne na Zari waliokuwa wanajulikana kabla ya kifo chake. So hizo ni taarifa ambazo zilikuwa zinazungumzwa sana katika kipindi hicho, na viji maneno fulani hivi viliongezeka baada ya star muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuonekana akimclub Nillan kwenye picha pamoja ambayo alikuwa amepiga pamoja na Tiffah wakati wakiwa wamewasili airport wakitokea Afrika ya Kusini, wakati wamekuja kushow love na baba yao kwa maana star muziki wa Bongo Flava wa kuitwa Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Na kukumbusha tu kwa faida ya wewe mtazamaji ambao unaendelea kuifuatia right now kupitia hapa kwenye YouTube, kama unakumbuka vizuri kabisa, Zari baada ya kujifungua mtoto wake wa pili akiwa na star muziki wa Bongo Flava mwaka 2016, miezi of course ilikuwa ni miezi kadhaa baadaye, tetesi ziliibuka kwamba Zari alichukulia swala hilo kwa uzito wake mkubwa sana. Watu wakawa wanazungumza kwamba yule mtoto kwa maana ya Prince Nillan sio mtoto wa Diamond Platnumz. Lakini kitendo cha star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram kukame up na kuweza kuonesha love ya kumposti Nillan kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii ni kama inaondoa utata wote ambao ulikuwa unazungumzwa kuhusiana na tetesi za Nillan, pengine huenda akawa sio mtoto wake yeye kama Diamond, ama Diamond babake mtoto Prince Nillan huenda akawa sio Diamond Platnumz. Though Diamond mwenyewe ameweza kushow love hiyo na kuzikata zile tetesi za kwamba Prince Nillan inawezekana akawa sio mwanae kwa sababu pengine hakuna vile vinasaba vya kuweza kufanana naye kwa maana ya sura na muonekano kama ambavyo tulishuhudia kwa Tiffah pamoja na bwana mdogo Naseeb Junior ambaye alizaa na Tanasha Donna Oketch kutokea 254 pale nchini Kenya. Kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, imekuwa ni kawaida sana kwa mama kuweza kushow love naye, though hii inategemeana tu na mazingira ambayo anakuwa anaonekana katika namna moja. This time around Mama Dangote alishow love kwenye post ya wakati anamuish Prince Tiffah, akaandika happy birthday Diva Divana, akaweka 100%, yani ile 100%. Hii 100% ni kama inadhihirisha kwamba Diamond na Tiffah, maana yake Tiffah ni mtoto halali kabisa wa star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Hiyo pia ilikuwa the same kwa Naseeb Junior. Naseeb Junior pia Mama Dangote alishow love kwenye Instagram account yake, akaandika hivi, hanaga swali, 100% kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. But this time around kwenye birthday day ya Prince Nillan, Mama Dangote amechukua picha ambazo anaonekana Nillan akiwa location, akiwa amepiga picha akiwa na farasi by the way, si ndio eh? Then akaja akaandika happy birthday, akamtarget Prince Nillan, maisha marefu yenye baraka tele, akaweka emoji ya mtu kama analia hivi, lakini kwa ishara ya upendo wa makopa. Sasa watu wanajiuliza inakuweje hii 100% hapa haionekani kupitia kwenye ukurasa wa Instagram wa Mama Dangote, kama aliweza kufanya hivyo kwa kuwawish watoto wengine kama Naseeb Junior pamoja na Tiffah, lakini kwa nini imekuwa tofauti hii kwenda kwa Prince Nillan? Ni kwamba Mama Dangote bado anaendelea kuamini kwamba Nillan huenda akawa sio mtoto kwa 100% wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, licha ya kuwa Diamond mwenyewe ameconfirm kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, though hapa maana yake kuna kama ukingamo fulani hivi wa maelewano baina ya watu wawili, kati ya mama na mtoto, mtoto na mama. Mtoto anasema kwamba huyu ni mtoto wangu kwa 100% na ndio maana ameweza kushow love yake yeye kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Lakini mama anaonekana kuwa na doubt ya kutokuweka ile 100% ya kwamba huyu huenda akawa kama sio mtoto wa mwanangu kwa 100%, kwa sababu inawezekana kama ambavyo nimezungumza mwanzoni kwamba ile wanasema muonekano pengine wa namna ambavyo yeye ameweza kuonekana na watoto wake wengine kama Naseeb Junior pamoja na Tiffah ni tofauti sana. The same pia kwa mtoto wa Hamisa Mobetto, hii inaonekana kama kuongea sana katika namna hiyo. Sasa kitendo cha kukosekana kwa hii 100% bado kinaibua maswali mengi sana kwa Mama Dangote. Ni kama anaonekana kutofautiana sana na kauli yeye kama mama pamoja na mwanaye wa kuitwa star wa muziki wa Bongo Flava Naseeb Abdul maarufu kama Diamond Platnumz. Kwenye Instagram account ya Mama Dangote imeonekana hivyo, na kama ambavyo unaendelea kuitizama hapo kupitia kwenye YouTube na namna ambavyo hii ngoma inaonekana kuendelea kuwepo, yani mama aamini, yani kwa 100%, na bado anaendelea kuzishinikiza zile tetesi za kwamba ambazo ziliwahi kuandama hisia za watu tofauti tofauti kipindi cha nyuma kwamba Nillan huenda akawa sio mtoto ambaye anafanana na star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz, bali ni mtoto ambaye alionekana kufanana na mume wa zamani wa Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady, marehemu Ivan Ssemwanga, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri kwa ambao wanaendelea kuifuatilia right now hapa kupitia kwenye YouTube channel. Lakini Zari aliwahi kuzungumza baada ya madai kuibuka kwamba Diamond anaweza akaenda akawa sio baba wa mtoto Prince Nillan, akaja akakama kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kuiweka sawa hiyo. Kama unakumbuka, ilikuwa ni muda ambao hataki wanasema kutoa taarifa kwamba hata baada ya mwanamuziki Diamond Platnumz kukana madai hayo, of course yalionekana kuweza kuzidi kuandama sana sana kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. So watu walikuwa wanauliza ni nani baba halali wa Nillan, lakini Zari mwenyewe akaja akakama na kuweza kuzungumza hadharani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii na akasema sio wote, lakini wawili wa mwisho by the way, Latifa Dangote pamoja na Prince Nillan, it is like kama ilikuwa ni stories ambazo zilikuwa zinazungumza sana kwenye mitandao ya kijamii. Of course picha ambayo ilionekana kuwahi kusambaa mitandaoni ilikuwa ikionyesha kuwa marehemu Ivan Ssemwanga alifanana sana sana na Prince Nillan, mtoto wa Diamond mdogo, mtoto wa pili ambaye amezaa na Zarina Hassan maarufu kama Zari the Boss Lady. Lakini picha hiyo iliwahi kurejesha sana mazungumzo hayo tena. Watu wakawa wanajiuliza kwamba ni nani baba halali wa star muziki wa Bongo Flava, ni Diamond ama Ivan Ssemwanga ambaye ni marehemu katika kipindi hiko. Zilikuwa stories nyingi sana ambazo ziliwahi kuzungumzwa huko siku za nyuma zikimhusisha Ivan kama ambavyo ilikuwa iwe kuonekana huko. Diamond hakuhudhuria mazishi of course ya Ivan kwa sababu ambazo walikuwa wanasema kwamba kisingizio by the way, lakini tunaweza kusema kwamba inaweza kuthibitishwa kwamba Zari Aliwahi kuzungumza hivyo na inabidi ieleweke hivyo kwamba Nillan ni mtoto halali wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz. Hatusemi kwamba sio mtoto wa Diamond, hapana, lakini Mama Dangote naye ni kama bado anaendelea kutengeneza hoja za kuibuliwa maswali mengi sana kati ya Nillan kwamba ni mtoto halali wa star wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz ama inakuwaje. Lakini mama yake Diamond ambaye anaonekana kuwa aliwahi kuuliza sana uhusiano kati ya wawili hao, mama yake pia aliwahi wanasema mlazimisha Zari kuthibitisha ikiwa Tiffah Dangote na Prince Nillan walikuwa wajukuu wake. Yes, baada ya Nillan kuzaliwa kipindi hicho. Zilikuwa ni hoja nyingi sana ambazo ziliwahi kuibuka kipindi hicho kama nakumbuka. Hiyo ilikuwa ni mwaka mmoja, lakini sasa hivi tunazungumza miaka 4 tayari baada ya star wa muziki wa Bongo Flava kuweza kupata nafasi ya kuwa na mtoto kwa maana ya Tiffah pamoja na Nillan. Lakini Diamond wanasema alifanya uchunguzi pia wa DNA na kuonyesha kwamba alikuwa baba halali wa Tiffah, lakini pia baba halali wa Prince Nillan. Yes, hatusemi kwamba sio mtoto wa Diamond, lakini Mama Dangote mbona kama kuna kitu fulani ambacho anaendelea kukizungumza na kama kinaongea kwenye eneo kubwa zaidi. Drop comment yako hapo chini kuhusiana na hiki ambacho kinaonekana, utofauti wa comment na utofauti wa kimtizamo kati ya mama na mtoto. Wanaonekana kama kukinzana hivi katika mazingira kuweza kumtambua ni yupi anaweza kawa na uhalali wa kutambua kwamba huyu ni mwijukuu halali ama huyu ni mtoto halali. Mimi naitwa Mpapuki one more time.